Uthubutu wako kusema mimi naweka shilingi 1000 yangu nacheza mchezo Supa ndio unaweza kukubadilishia maisha. So kwa shilingi 1000 yako ambayo utaweka kwenye simu na ukaicheza kupitia simu yako ya mkononi na kucheza mchezo Supa ndio utakaokupatia ushindi wa hivyo. Of course, kuna pesa taslimu ambazo zinashindaniwa kila wiki na kila siku. Kama sisi katika Pan DJ Show tulianza kugawa shilingi 100,000, tukafika tukaanza kugawa shilingi 200,000, baadaye tukaanza kugawa shilingi 500,000. So ukiweka shilingi 1000 kwenye simu yako mkononi, kama wewe ni mtumiaji wa Halotel, Vodacom, Airtel pamoja na Tigo, ni rahisi sana. Unaingia kwenye menu yako kufanya miamala. Ukiingia kwenye menu yako kufanya miamala, of course, katika kila mtandao lipia bili iko nambari tofauti, lakini all in all kwenye kulipia bili pale ukiclick utaulizwa nambari ya kampuni. Utakapoulizwa nambari ya kampuni, rahisi sana kutaja, nafikiri namba ni 22. Kwa hiyo pale utakapoulizwa nambari ya kampuni unajaza 22 22 23. Kumbukumbu namba utaweka neno super, kwa maana SUPA ya Kiswahili kabisa, super. Alafu au unaweza kaweka 111 kama neno unaweza kaweka neno super au unaweza kuweka 111 kwa maana 111. Kiasi cha fedha usipunguze wala usiongeze, unaweka tu shilingi 1000. Nambari yako ya siri pale, ukishamaliza transaction nzima basi unaweza kuangalia. Na hii haina kusema kwamba nimecheza mara moja basi niache. Unaweza ukajaribu kadri jinsi uwezo wako ulivyo, and then unaweza ukaibuka moja kati ya washindi wa kila siku. So Capital wameanza kutoa pikipiki, wanaanza kutoa pikipiki kila Ijumaa, lakini kwa kupitia Radio One of course pale asubuhi watu wanakula shilingi milioni 2 na zaidi, na kila kipindi kwenye Yaliyomo Yamo, kwenye DJ Show, kwenye Hoja la Leo watu wanajishindia fedha, lakini bahati ya gari imeangukia kwenye DJ Show pale mchana. Kwa hiyo na ndio maana pameandikwa pale shinda gari kupitia DJ Show. Kwa hiyo of course unaweza ukacheza kuanzia asubuhi sawa, lakini sisi kama sisi ndio tumechaguliwa kutoa gari mchana pale kwenye DJ Show. Yes.
Na mtu ambaye atataka kushinda gari kwa vipindi ambavyo anatakiwa kusikiliza ni kama kipi na kipi tofauti na DJ Show?
Of course anaweza kaanza kusikiliza tangia asubuhi. Hii haina limit, as long as umecheza unaingia kwenye draw. Lakini sana sana atakayecheza kwenye DJ Show kwa sana pale ndio sisi ambao tunatoa gari pale. Kwa hiyo nafikiri ndio inazingatiwa zaidi. Lakini kuanzia Kumepambazuka watu wanajishindia fedha kutoka Kumepambazuka, of course inakuja Yaliyomo Yamo pale. Ukisikiliza pia unapata taarifa zaidi, lakini vile vile kuja kwenye DJ Show unapata taarifa zaidi ya kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hoja ya leo pia. Kwa hiyo kila kipindi kinatoa pesa, lakini vile vile kinatoa maelekezo ya kutosha kuhusiana na kile ambacho kinafanyika katika mchezo Supa. Kitu ambacho kimekuja cha kitofauti tofauti na labda watu walivyokuwa wanafanya zamani, hii iko ki-electronic zaidi. Yaani kwamba hata sisi wenyewe watangazaji hatuoni ile namba mpaka tuseme sasa tunachezesha draw. Tukiclick electronic ndio inaenda. Yaani ingekopo yani watu wanaona hivi. Mimi ndugu zangu wote sasa wangekuwa mamilionea jamani. Ngombe hivi leo nakupa Mwajuma, kesho nakupa Esther, kesho nakupa sijui Shabani, ingekuwa hivyo. Lakini mwisho wa siku hata sisi wenyewe hatuoni nani anashinda. Na ndio maana sometimes unachezesha mchezo, anakuja mtu pale hapatikani, unajisikia vibaya kwamba huyu nimechezesha. Lakini mtu ungekuwa unajua awali kwamba huyu mbona namba hii mbona hapatikani, tumpigie mtu ambaye anapatikana, ingekopo ni rahisi sana. Lakini sasa kitu ambacho kiko vizuri katika mchezo Supa ni kwamba iko kielektronic zaidi. Yaani mimi mwenyewe mtangazaji sijui pale namba itakayokuja ni ipi. Kwa hiyo napo kompyuta inaniamuru, mimi naiamuru kompyuta sasa imefika saa 7 kamili ama saa 7:30 nataka kuchezesha draw. Kwa hiyo pale naulizwa, unataka kuchezesha draw? Yes. Are you sure? Yes. Alafu pale pale ndo nakuja inaniletea. Kwa hiyo ni kielektronic zaidi, ndio maana hata anayepokea tunakuwa hatufahamu chochote kuhusiana naye. Na huo ndio maana sisi wenyewe mtu akifurahi na sisi tunakuwa very excited. Pale unakuta mtu anacheza na miaka 60 huko 70 huko, tunaona na sisi wenyewe pia tunafarijika kwa sababu hatujui hata anatokea mkoa gani wala ni nini, kwa sababu ile inaenda kielektronic zaidi.